Mheshimu kama mtumishi wa Mungu, kama baba wa kiroho anayekuombea usiku na mchana. Usijikwae, heshima yake ibaki. Haleluya. Na ndio maana wengi huwa hatutendewi kwa sababu wakati mwingine huna imani ya kupokelea, na ndio maana majibu yanapita kushoto, kwa sababu imani yako huna ya kupokelea ule muujiza unaotoka kwa mchungaji, unaoachilia unadondoka chini. Wakati mwingine unabaki kusema mchungaji naye nilikuwa namwamini, lakini sasa hivi hana upako. Wewe ndiye huna upako kwa sababu huna cha kupokelea ule muujiza wako ukautunza. Ukiwa mshirika wa Kristo utahudhuria kuanzia ibada ya Jumatano, utahudhuria Ijumaa, utahudhuria na Jumapili. Hautakuwa mtu wa kuhangaisha. Siku nzuri za mafundisho ni siku ya Jumatano na Ijumaa. Siku ya Jumapili ni siku ya mahubiri. Kama wewe unahitaji kukua kiroho, unahitaji kuwa mtumishi mzuri, lazima uhudhurie ibada ya Jumatano, lazima uhudhurie ibada ya Ijumaa, lazima uhudhurie kwa wamama, lazima uhudhurie kwa vijana. Hapo utakuwa mshirika uliye mwaminifu na utakuwa mshirika mzuri mbele za Mungu. Hata Mungu mwenyewe hutamtabisha. Mungu mwenyewe hutamtabisha kwa sababu ameona msimamo wako, ameona wokovu wako. Wewe ni mtu usiyetangatanga, ni mtu usiyeyumbishwa na upepo. Hebu kumbuka kazi ambayo Yesu ameifanya kwenye maisha yako. Kumbuka hiyo kazi ya ukombozi ambayo ameifanya kwenye maisha yako. Kwa nini unakuwa ni mtu wa kusuasua? Kwa nini hudhurii ibada ya Jumatano? Unajua mchungaji yuko ziara, ni nani sasa atakayeenda kutuhubiria? Yesu yupo, ataenda kuhudumia. Tuijali kazi ya Bwana. Yeye aliyetukomboa ametutoa katika shimo la uharibifu, yatupasa tumtumikie. Hudhuria katika idara zote. Wewe ambaye unatamani Mungu aweze kukuinua, usiwe na ibada za mabaka mabaka ya kwamba Jumatano ulihudhuria ukahudhuria na Jumapili, Ijumaa ukahudhuria ukahudhuria na Jumatano, Jumapili ukawa na kazi ya kukubana. Hapo mpendwa, hutaendelea kwa sababu wewe una ibada zina mabaka mabaka, hazijaungana. Hata Mungu unapomuomba, unapopiga magoti kumuomba Mungu, Mungu anaanza kuangalia ibada zako zina mabaka. Umehudhuria Jumatano, Ijumaa hukuhudhuria, umehudhuria Jumapili ukahudhuria na Ijumaa. Ina maana tayari unakuwa na mabaka mabaka, na anapoangalia Mungu anaona hakuna kitu ambacho kimekufanya wewe usihudhurie ibada, hata kama kipo. Wakati mwingine umejiajiri, funga biashara yako, ingia kanisani, ingia hekaluni mwa Bwana, mwazimishe Mungu. Utakapotoka utatoka na matokeo mengine. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama Mungu alikuja kutupatanisha, Yesu alikuja kutupatanisha na Mungu. Na ndio maana tuna uhuru wa kila mmoja kuendea, wa kila mmoja kumuomba Mungu. Haijalishi uko kwenye mazingira yapi. Wakati mwingine ukasikia msukumo na unatembea safarini, funika macho, muombe Mungu ya kwamba Mungu, nasikia ndani yangu kuna kitu gani ambacho nataka kukitenda. Hiyo safari sikuzuilie ya kwamba niko ndani ya basi, watanielewaje? Wakati mwingine unatembea kwa miguu, lakini ukasikia Mungu akakwambia ya kupasa ufanye hivi, tafuta mti muombe, yeye anasikia. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu asikiae maombi ya watoto wake. Naomba tusome Luka sura ya 23 kuanzia mstari wa 8 tuone mpaka wa 12 ni kitu gani ambapo Yesu alikifanya wakati wake ulipofika wa mateso. Lakini Yesu kulikuwa na lengo moja, kulikuwa na ndugu ambao hawakupatana, lakini kwake Yesu ikawa kama uijio mzuri wa kuwapatanisha hawa ndugu. Tangia siku hiyo wakapatana, wakawa kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tufungue hiyo Luka 23
Luka
mstari wa 8 mpaka wa 12.
Biblia inasema kitabu cha Luka sura ya 23 kuanzia mstari wa 8 hadi 12. Na Herode alipomwona Yesu alifurahi sana, kwa sababu alikuwa akitaka sana kumwona tangu siku nyingi, maana amesikia habari zake. Akataraji kuona ishara iliyofanywa na yeye. Akamuuliza maneno mengi, yeye asimjibu lolote. Wakuu na makuhani na waandishi wakasimama wakamstaki kwa nguvu sana. Basi Herode akamfanya duni pamoja na askari zake, akamdhihaki na kumvika mavazi mazuri, kisha akamrudisha kwa Pilato. Basi siku ile ile Herode na Pilato walipatana kwa urafiki, kwa maana hapo kwanza walikuwa na uadui wao kwa wao.
Amina. Kazi ya Yesu ni kupatanisha kati ya ndugu na ndugu. Tunaona Herode alipomwona Yesu alifurahi moyoni mwake. Yeye hakujua lengo la Mungu kupelekwa Yesu kule. Maana kulikuwa, ukisoma huu mstari wa 12, kulikuwa kama na uadui viongozi kwa viongozi. Lakini uone kwamba ukiingia kiroho zaidi, Mungu alikuwa na makusudi ili kwa ajili ya kuwapatanisha hawa ndugu. Na ndiyo maana Herode alipomuona Yesu alifurahi sana, kwa sababu alitaka sana kumuona tangu siku zile. Ina maana hakuweza kumuona. Wakati ulipotimia, Mungu aliporuhusu hilo jambo, ndipo akamuona. Kuna wakati mwingine unaweza kupitia kwenye mazingira fulani ambayo ni mazingira tatanishi, kumbe kuna kusudi la Mungu, unapelekwa mahala fulani ili kusudi tukio fulani likatendeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Yesu alipelekwa kule kwa kusudi maalum na Mungu. Maana hawa ndugu hawakupendana, walikuwa wamekosana. Lakini tunasoma huyu wa kwanza alifurahi sana aliposikia habari ya kwamba huyu Yesu, maana alitaka kumuona tangu mwanzo, lakini hakuweza kumuona. Mungu ikabidi kwa mateso haya ili kusudi litimie lile neno la kuwapatanisha hawa kati ya ndugu na ndugu. Na ndiyo maana Yesu akaanza kusukumwa, anasukumwa huku, anapelekwa huku. Na huyu Herode alipomuona alianza kumdhihaki pamoja na askari wake, lakini yeye hakujua ya kwamba ana malengo yapi. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Walipomuona wakaanza kumdhihaki, wakamvalisha mavazi mazuri. Yote hao Yesu aliyavumilia kwa ajili yako. Alibebeshwa mambo mengi, alitemewa mate, askari walimdhihaki, wakamfanyia mambo mabaya ya hiana, lakini Yesu alivumilia kwa sababu alikuwa na lengo la kumwokoa mwanadamu, alikuwa na lengo la kumkomboa mwanadamu, na pia alikuwa na lengo la kuwapatanisha kati ya ndugu na ndugu. Haleluya kanisa. Alipofika pale Herode akafurahi kwa sababu alikuwa anasikia habari zake ya kwamba kuna Yesu anatenda haya, lakini hakupata neema ya kumuona, hakupata nafasi ya kumuona. Wakati ulipotimia, uliporuhusiwa na Mungu, wakati umefika, na ndio maana Yesu akaachiliwa yampate haya yaliyompata, ili mimi na wewe tupate ukombozi. Alikuja kwa ajili ya mwanadamu, amekuja kwa ajili ya kutupatanisha na Mungu. Na ndiyo maana nimetangulia kusema unaweza ukaomba jambo lolote kwa Mungu na Mungu akalitenda kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu haangalii kimo, haangalii elimu, haangalii sura ya mtu, anatenda kwa kila mmoja yule amwendeaye katika roho na kweli na kumweleza shida zake, huyu anamsikiliza na anamjibu kwa wakati wake. Kwa hiyo Mungu wetu anatenda kwa kila mmoja. Ni jukumu lako wewe mwenyewe kusimama, ni jukumu lako wewe mwenyewe kumwamini, ni jukumu lako wewe mwenyewe kwenda mbele za Mungu. Lakini kuna wakati mwingine tunafika mahala tunayarudia mambo aliyoyatenda kina Herode na huyu mtawala mwenzie. Bwana atusaidie sana kanisa. Hatutakiwi kuwa na uhasama au ugomvi ndani ya kanisa.
Kati ya ndugu na ndugu. Usifanye hayo kwa mtu uliyeokoka na ukategemea neema ya Kristo ije kwako. Wakati mwingine tumejiaminisha ya kwamba mimi hii hasira ilitoka, hata mama alikuwa nayo, mbona alifanikiwa kwenye maisha yake? Hayo ni yalikuwa ni maisha ya zamani, hayo yalikuwa ni maisha ya enzi zile. Wewe uliyeokoka, Yesu alikula gharama ya kukukomboa. Ina maana unatakiwa umruhusu aondoe hiyo hasira, iondoe, aondoe kila kitu cha uharibifu, na umwambie Mungu, nahitaji uponye kinywa changu kwa sababu kinanitesa. Yatakufanya usimuone Mungu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hawa ndugu aliwapatanisha Yesu mwenyewe. Inasema mstari wa 12, basi siku zile Herode na Pilato walipatana kwa urafiki, kwa maana hapo kwanza walikuwa uadui wao kwa wao. Ila wakati wa Yesu, kwenye mateso ya Yesu, hawa ndugu wakapatana ili kumtenda mabaya, wakapatana kumtendea jeuri, na wakawa marafiki. Lakini tukumbuke ya kwamba huyu Yesu alikuja kutupatanisha kati ya ndugu na ndugu. Kwa hiyo wewe uliyeokoka hautakiwi kuwa na kinyongo na ndugu yako aliyemo ndani ya kanisa, hata walioko nje. Kama Yesu alikuja kuyaondoa hayo, wewe kama unaona kuna kitu bado kinakusumbua, mwambie Yesu, kazi yako nahitaji itende kazi ndani yangu, kwa sababu bado naona kuna mizigo ambayo inanitesa, najitahidi kuikataa lakini bado inanifatafata, nahitaji unisaidie iondoe kwa sababu siipendi, ili kusudi uweke patano wewe na Mungu wako. Amina kanisa. Haleluya. Yesu akishaondoa kila kitu, akiondoa makando kando ndani ya kila mmoja, lazima Bwana utakuwa shirika pamoja naye. Lazima utamuona Mungu kwenye maisha yako. Tatizo tunamwekea mpaka Mungu ya kwamba hiki naomba ukiondoe, lakini niachie hasira, niachie masengenyo, niachie chuki. Hivi vingine Yesu naomba viondoe. Ondoa kale kaulevi ka pombe, maana wataniona. Ondoa uvutaji wa sigara kwa sababu wataniona. Naomba uniachie chuki, niachie fitina. Hayo yote Bwana hayahitaji ndani yako, anataka yaondoke ili uweze kumtumikia. Na ndio maana unaweza ukafika mahala ukaanza